Sasa hivi tumeona kabisa watu wanatafuta namna ya kujikwamua kiuchumi, wanatumia watu wenye ulemavu. Sasa hivi kuna tamthilia ya Jua Kali. Ukiangalia mazingira ya ile tamthilia mule ndani, mtu ana NGO yake, anaita watu wenye ulemavu, anatengeneza story apate pesa, alafu anajinufaisha yeye na familia yake. Yale ndio maisha halisi ya huku nchini, sio tamthilia ile. Kuna mzazi mwingine ana mtoto wake ndani amemficha, mwenye ulemavu, anashindwa namna ya kutoa kwenye jamii, ni anaona ni aibu, anaona ni mikosi. Hivi vitu sio kwenye tamthilia, ni maisha halisi ya Watanzania. Sasa bunge hili lione namna gani ya kusaidia watu wenye ulemavu. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuja na huu mwongozo, ni mwanzo mzuri mno, serikali imeanza vizuri mno. Sasa kwa serikali hii mama, kama Mheshimiwa Rais unanisikia, ninakuomba usije kuondoka katika serikali hii kama haujatatua shida za watu wenye ulemavu, kuona namna gani ya kusaidia, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wenye ulemavu katika nchi hii ni wachache mno, na serikali hii ikiipa kipaumbele hatushindwi kitu. Kuna makampuni mengi tu ambayo yanafanya kazi katika nchi hii. Kuna pesa nyingi wanazo, CSR sijui nini na nini na nini. Mfuko wa watu wenye ulemavu ni muhimu kulea watoto wenye ulemavu. Kwa serikali hii naomba bunge hili tukufu, endapo sheria hii itakuja, muiunge mkono, kwa sababu naamini kila mtu hapa ni mlemavu mtarajiwa, kwa sababu naamini kuna wabunge humu ndani wamekuja wakiwa wazima na sasa hivi ni watu wenye ulemavu. Na leo hii sisi tuna watu tunazaa humu ndani, tunazaa watoto wenye ulemavu. Leo hii tukitengeneza msingi mzuri au tathmini nzuri ya watu wenye ulemavu kuishi vizuri, tunajitengenezea sisi wenyewe na kizazi chetu cha baadaye. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, nashukuru sana.